Kwenda picha, daktari alivyoona zile picha akasema ilikuwa natakikana nipelekwe nini Makadara nikafanyiwe nini plastic surgery. After hapo pesa ndo ikawa ni tatizo, sababu pesa ilihitajika ni 150,000, familia ina uwezo. Sasa tukakaa hapo, ukapata nini, Mheshimiwa Tandaza akatuorganizia mambo na NHIF. NHIF ilikuwa iende kutumika kule kwa hiyo surgery, lakini sasa kukatokea mistake, ikawa niko venye nimelala sana kwa kitanda, niko na bed sores. Sasa ikabidi kuuguza kidonda mpaka kipone. Makadara wakawa wako na mgomo, ikabidi nipelekwe nyumbani. Sasa kupelekwa nyumbani, nimekaa nyumbani sababu hospitali nitoka mwezi wa 10 hivi tu walikuwa na mgomo ya. Sasa nikakaa pale nyumbani kama wiki ya kwanza, wiki ya pili nikapata Dr. Mwamlole, nikaongea naye. Sasa nilivyoongea naye akanifanyia organization na huyu Dr. Mustafa. Nikaja Mariakani, ilikuwa ni mwezi wa 11 kama wiki ya kwanza hivi, kaja nikaonekana Dr. Mustafa. Lakini Dr. Mustafa alivyoniona akaniambia venye nini accident ilikuwa ya muda mrefu itabidi chuma, kwa sababu alisema kama ingekuwa ni 15 to 10 days ingefanyika tu bila shida. Sasa venye ilikuwa imechukua muda, akasuggest mambo na chuma, chuma ikawa ni 100,000, lakini sasa ikawa kuna pesa, kabidi mambo na kurudi tena nyumbani. Familia ilizunguka sana kwa magavana, ma MCA wale waliokuwa uongozini wakati ule, lakini walishindwa kutoa msaada. So mimi kubwa nashukuru sana. Mimi kwa kweli nilisomea mambo na plumbing, mambo na stima, lakini nilikuwa sichagui kazi, kazi yote nilikuwa nafanya. Mimi kuendeleza kimaisha, chochote chenye nitapata ni kwa mfano mtu akinishika mkono akiniambia fanya hiki, fanya hivi, mimi nitafanya, kwa sababu siwezi chagua kazi.
Juzi nikamleta hospitali hapa Kilifi akafanyiwa upasuaji na Dr. Mustafa, ndio daktari wake, akamfanyia upasuaji wa mgongo na madaktari wanasema ilifaulu operation, na kwa sasa hivi kama tunavyomuona mgonjwa yuko pale kwenye kitanda na anaendelea vizuri. Kwa hivyo tunashukuru sana, na cha msingi mimi ningetoa wito tu kwa wabunge wenzangu katika bunge la kitaifa, tuweze kuweka policy ambayo mimi nimekuwa nikifikiria kwa muda mrefu. Tunajua kuna universal health care, lakini lazima kuwe na policy kabambe ya kuweza kudhibiti njia ya matibabu. Tunaona sasa kama Hamisi Mwarahani amekuwa mgonjwa, ametoka katika jamii maskini, hakuna pesa, lakini akifika hospitali lazima anatakikana alipie matibabu yale, hana chochote, hata pesa ya chakula yenyewe ni shida, alafu namwambia aende operation ya 100,000 kuendelea mbele, inakuwa ngumu kwa jamii kama hizo. So lazima tupeleke policy, na mimi niko tayari kuleta mswada au policy ya kuweza kucurb zile jamii maskini wawezeshwe kimatibabu, iwe akifika anaweza kupata picha, anaweza kufanyiwa matibabu ya hali ya juu ambayo mtu mwingine angekuwa amekwenda hospitali kama Aga Khan angekuwa amefanyiwa, lakini hospitali zetu za serikali hawawezi kusimamia matibabu zile katika ile universal health care. Na pia sisi kama wanawake katika bunge la kitaifa pia tunataka kupeleka mswada tuweze kuongezewa zile pesa zetu za maendeleo ambazo ni za kutumia, kwa sababu nikiangalia saa hizi watu wengi watakuja kwa mama, wanakimbilia mama, wanajua mama ndio mwokozi, mama ndio mwenye huruma. Amepita wanaume wangapi hakuenda kuomba msaada, lakini alikuja moja kwa moja kwa mama, akajua huyu ni mama na anaweza kunisaidia. Lakini ile pesa tunapata ni peanuts. Nikipatiwa milioni 20 kwa mwaka wa kifedha, milioni 20 mimi na constituency nne, maeneo bunge manne, mbunge wa constituency anapata milioni 100 plus, ako na eneo bunge moja. Sasa mimi nitakwenda nikawa nitakuwa na cases kama hizi mara hiyo sehemu yote hiyo. Sasa kwa ule mfuko tunaopatiwa ni pesa kidogo sana. Kwa hivyo ningeomba wanawake wenzangu tuweze kuomba tuongezewe ule mgao wetu wa kina mama.
What's next for him?
Kwa kusema ukweli, huyu kijana alikuwa tegemeo la familia, kwa sababu yeye alikuwa anapeleka bodaboda aweze kukimu familia yake, tena familia kubwa, baba, mama, bibi, watoto, yote kwa inamtegemea yeye. Sasa mimi namuombea Mungu atoke hapa hospitali hapa, matibabu vile imesemekana imekuwa successful, aweze baada ya kumnunulia kiti kile, pia nitamnunulia kiti cha kuwa anaweza kujiendesha mwenyewe, aweze kujiendesha, na pia nimfungulie biashara aweze kufanya biashara na yeye pia ajikimu kimaisha yake. Ndio atachagua mwenyewe ile biashara ataweza kufanya, na nitamfungulia biashara. Yeah. Kwa kusema kweli, sasa ni mimi nichukue mwelekeo, ni twende tukae na gavana, na gavana wa Kwale ni mwanamke, na sisi wanawake ndio tunajua hii sekta ya upande wa afya ndio watu wakuu ambao tumeathirika sana, mama, mtoto. Okay, baba yumo, lakini sasa mzigo wote unarudi kwa mwanamke. Mama ndio anajua ule uchungu wote. Tukae na yeye tuone, tupate. Kuna madaktari muhimu sana katika ile hospitali yetu ya rufaa ya Msambweni au ya Kwale, wanatakikana wawe pale. Na sasa hivi nimeona kumbe ni umuhimu sana kuwa na huyo spinal surgeon aweko pale.